Baraza la Watoto Taifa limewataka viongozi na wadau watakaoshiriki mkutano wa kimataifa utakaofanyika Addis Ababa huko nchini Ethiopia kwa lengo la kujadili mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika kubeba agenda ya usalama wa mtoto katika mabadiliko ya tabia nchi duniani. Mwenyekiti wa baraza hilo Daniel Magembe anatumia nafasi ya Baraza la Watoto Taifa linalofanyika jijini Dodoma kuwataka viongozi watakaoshiriki mkutano huo huko Addis Ababa Septemba 8 mpaka 10 mwaka huu, pamoja na mambo mengine, kwenda na agenda ya usalama wa mtoto.
Tanzania tunatumia fursa ya mkutano huu wa viongozi wa Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kupeleka ujumbe kwa nchi zetu za Afrika, Umoja wa Kimataifa pamoja na wadau mbalimbali juu ya hatua za makusudi na haraka kuchukuliwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Aidha, mwenyekiti huyo akawageukia viongozi wa kisiasa hasa katika kipindi hiki cha kampeni za kugombea uongozi.
Lakini pia nilikuwa nawaomba viongozi wa nchi ya Tanzania kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi. Hivyo nilikuwa napenda kuwaomba sana wagombea wote waweze kuendesha kampeni katika hali ya usalama ili waweze kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa salama katika kipindi hicho.
Ama kwa upande wao waandaaji na wasimamizi wa baraza hilo wakawa na haya ya kusema mbele ya waandishi wa habari.
Sasa tunawajengea uwezo watoto watambue kwamba yoyote yatakayotokea sasa hivi ambayo ni athari za mabadiliko ya tabia nchi, kule wanakokwenda yatakuwa ni mabaya zaidi.
Namna ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Na katika mkutano huu wanataka kusikia pia kutoka kwa watoto, watoto wanasemaje na wanataka nini kifanyike. Kwa hiyo Tanzania pia itawakilishwa na mtoto mmoja ambaye ametokana na kikao hiki.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.